Of the gospel, affirming the call, equipping beliefs and the maturity of men and women to become to the office of a pastor. Ordination validates God's will for a fully qualified man to serve God and his people. In the New Testament, the ordination, laying of hands or set apart or to appoint, was used to appoint elders, pastors, deacons, etc. Acts chapter 13 verse 3, Acts chapter 14 verse 23, 1 Timothy chapter 4 verse 14, 2 Timothy chapter 1 verse 6, Titus chapter 1 verse 5. Pastors who are be ordained need to meet certain qualifications as in the 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7 and Titus chapter 1 from verse 5 to 9. Who should be ordained? A person who has met the standards set forth in the list of qualification in 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7 and Titus chapter 1 verse 5 to 9. A person who has a call from God, a person who has a call of God in his life, the person to be ordained must have a burning conviction that God has called him or her, as in 1 Corinthians chapter 9 verse 16 and Jeremiah chapter 20 verse 9. Ordination is an outward act of approval rather than an indispensable channel of the grace for the work of ministry. Examination. It should be recognized that it is not the council or committee who put the preach into a man or a woman. It is God who does that. So a person needs to put his conviction clear in 1 Corinthians chapter 9 verse 16 and 1 Timothy chapter 1 verse 12. Man or woman's ability to do the work. If you have no ability to preach, then God has not called you to be a pastor. Ephesians chapter 4 verse 11 and 1 Timothy chapter 3 verse 2. A man or woman should do the work of ministry, preach and teach, win the converts, establish Christians, build up the church. Kwa hivyo tutaanza na mtumishi wa Mungu ndugu yetu Kihumba, wakati ambapo unaweza sogea hapa mbele pamoja na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. The word of acclamation to my brothers. Katika Matthew chapter 9 verse 36 to 38. Na alipoona mkutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo aliwaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Mungu amewaita kwa sababu ameona kuna hitaji la kuleta watumishi wa Mungu katika kazi yake. John chapter 20 verse 21 to 23. Basi Yesu akawaambia tena, amani na iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Na kisha kusema hayo, akawaambia, akauvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungua dhambi wamefungiwa. Katika 1 Peter chapter 5 verse 1 to 4. Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Msijifanye mabwana wakubwa kwa wale wanaowachunga, bali muwe vielelezo kwa kundi hilo. Naye mchungaji mkuu atakapodhihirisha, Utapokea taji la utukufu. Kuna maswali ambayo natakana kumuuliza ndugu yetu Kiambo, na maswali haya anajibu mbele ya Mungu na mbele ya watu wote wanapokuwa mashahidi wa kila ambacho anachokisema. Swali la kwanza, je, una uhakika umeitwa na Mungu? Mic nyingine kama ipo. Please, kama kuna nyingine. Amen. Je, una uhakika umeitwa na Mungu?
Ndiyo, nina uhakika nimeitwa na Mungu.
Je, umekubali kuwa mchungaji mwaminifu ambaye utakayefundisha na kuhubiri neno la Mungu?
Nimekubali kuwa mchungaji mwaminifu na kuitenda kazi ya Mungu.
Je, umekubali kuwa mwombezi ukiomba kwa siri na kwa wazi na kumtegemea Mungu kwa kila jambo?
Ndiyo, nimekubali kuwa mwombezi na kufanya kazi ya Mungu.
Je, umekubali kulipa gharama ya mwito ulioitwa na Mungu?
Nimekubali kulipa gharama niliyoitwa na Mungu.
Je, utakubali kuwapenda watu wote?
Nimekubali kuwapenda watu wote.
Je, utakubali kuchukua mwito wa Mungu kuwa maneno kuliko mito mingine yote?
Nimekubali.
Kwa mke wake, hii ni kwa mke wako. Je, una uhakika wa kumsaidia mumewe katika huduma hii ya mwito wa uchungaji?
Hiyo nitamsaidia.
Amen. Tunaingia sehemu nyingine. Sikia neno la mtume. Je, umekubali kufuata haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole, uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi? Sema, nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Je, utajifunza nafsi yako na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amekuweka wewe kwa mwangalizi ndani yake na kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe? Sema, nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Je, umekubali kuwa mtumishi wa Kristo wa siri ya Mungu? Je, waijua inatakiwa kuwa mwakili ambaye atakayeonekana kuwa mwaminifu mbele za Mungu? Sema, nimekubali na ninajua, naomba Mungu anisaidie.
Ninajua na ninaomba Mungu anisaidie.
Tupigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. Amen. Hii ni neno langu kwenu. Sorry, kwenu kupitia kwa ndugu yetu Kiambo. Pastor Joseph Kihumba Kiambo, jali sana watu wa Mungu, beba mizigo yao na usisaliti ujasiri wao. Uwe na nidhamu katika maisha yako, ufundishe, ulinde kweli, shuhudia kikamilifu kwa neno na kwa matendo kwa watu wote. Toa na upokee faraja wakati wote unapolitumikia kanisa la Bwana. Kuwa mwenye ujasiri mwingi, kwa sababu Mungu amekuita na kazi yako katika Bwana sio bure. Wacha mchungaji wetu mkuu awakamilishe kwa kila kazi yote njema katika mapenzi Mungu. Sasa hii ni kwa kanisa. Kwa kanisa sasa, kanisa tunasikiza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa kanisa. May you receive Pastor Joseph Kihumba In the name of Jesus Christ, sent to serve God's people, to serve you with the gospel of hope and salvation, will you regard him as a servant of God? Semeni, we will, and we ask God to help us. Number two, will you pray for Pastor Joseph Kihumba Kiambo, help him and honor him for their work sake, and in all things strive to live together in peace and the unity of Christ? Say we will, and we ask God to help us. Will you receive Pastor Joseph Kihumba Kiambo, who is above you in the Lord, and will you admonish him, and will you hold him in the highest regard in love because of the work, and live with peace with him? Say we will, and we ask God to help us. Amen. Kwa mtanini baadaye ndio tutaweza kuomba pamoja. Wacha tuongoze ndugu yetu, alafu tutaomba. Kwa hivyo hiyo nyingine na mimi nimesikia who should be ordained, na mimi nimepita hapo. Nataka nifanye the word of acclamation. Katika Matthew chapter 9 verse 36 to 38, na alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo aliwaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. John chapter 20 verse 21 to 23. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nawe nawapeleka, nami nawapeleka ninyi. Na akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. 1 Peter chapter 5 verse 1 to 4. Na wasi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika na utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Msijifanye mabwana wakubwa kwa wale mnaowachunga, basi muwe vielelezo kwa kundi hilo, naye mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji la utukufu, taji isiyofifia. Sorry. Maswali ya kujibu. Swali la kwanza, je, una uhakika umeitwa na Mungu?
Ndiyo, nina uhakika nimeitwa na Mungu.
Je, umekubali kuwa mchungaji mwaminifu ambaye utafundishwa na kuhubiri neno la Mungu?
Ndiyo, nimekubali kuwa mchungaji mwaminifu ambaye atafundisha na kuhubiri neno la Mungu.
Je, umekubali kuwa mwombezi ukiomba kwa siri na kwa wazi na kumtegemea Mungu kwa kila jambo?
Ndiyo, nimekubali kuwa mwombezi nikiomba kwa siri na wazi na kumtegemea Mungu kwa kila jambo.
Je, umekubali kulipa gharama ya mwito ulioitwa na Mungu?
Ndiyo, nimekubali kulipa gharama ya mwito niliyoitwa na Mungu.
Je, utakubali kuwapenda watu wote?
Ndiyo, nitakubali kuwapenda watu wote.
Je, utakubali kuchukua mwito wa Mungu kuwa wa maana kuliko mito mingine yote
Ndiyo, nitakubali kuchukua mwito wa Mungu kwa maana kuliko mito mingine yote.
kwa mke wako? Je, una uhakika wa kumsaidia mumeo katika huduma hii ya mwito wa uchungaji?
Ndio, nina uhakika nitamsaidia.
Unasema kwa sauti.
Ndio, nina uhakika nitamsaidia.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sehemu ya pili. Sikia neno la Mtume Paulo. Je, umekubali kufuata haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole, uzima wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi? Sema, nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Je, utajifunza nafsi yako na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amekuweka kuwa mwangalizi ndani yake na kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe? Sema, nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Je, umekubali kuwa mtumishi wa Kristo wa siri ya Mungu? Na je, wajua inatakiwa kuwa mawakili ambaye ataonekana kuwa mwaminifu mbele za Mungu? Sema, nimekubali na ninajua, naomba Mungu anisaidie.
Nimekubali na ninajua, naomba Mungu anisaidie.
Neno langu kwako. Jali sana, Pastor Wilson Njeru Gachoki. Jali sana watu wa Mungu, beba mizigo yao na usisaliti ujasiri wao. Uwe na nidhamu katika maisha yako, ufundishe na uilinde kweli. Shuhudia kikamilifu kwa neno na kwa matendo kwa watu wote. Toa na upokee faraja wakati wowote unapolitumikia kanisa la Bwana. Kuwa mwenye ujasiri mwingi, kwa sababu Mungu amekuita na kazi yako katika Bwana sio bure. Wacha mchungaji wetu mkuu atakapowakamilisha kwa kila kazi yote njema katika mapenzi ya Mungu. Kwa watu wote ni kwamba hii ni kuitikia watu wote sasa. May you receive Pastor Wilson Njeru Gachoki in the name of Jesus Christ, sent to serve God's people with the gospel of hope and salvation. Will you regard him as a servant of God? Say we will, and we ask God to help us. Will you pray for Pastor Wilson Njeru Gachoki? Help and honor him for her work sake, and in all things strive to live together in peace and the unity of Christ. Say we will, and we ask God to help us. Will you respect Pastor Wilson Njeru Gachoki, who is above in the Lord, and admonish him, and will you hold him in his highest regard in love because of their work, and live with peace with him forever? Say we will, and we ask God to help us. Sema kwa sauti Bwana. Amen. Kwa hivyo nitakaribisha ndugu yetu waje hapa ili kwamba tukaweze na kanisa tukasimama mbele za Mungu, sababu pia kanisa, let us pray for the Wacha Baba ukampanue hata katika huduma yake. Wacha Baba uwe pamoja naye, mafuta ya Baba yakatende kazi. Wacha Baba ukamuinue katika njia kuu. Wacha Baba yangu Jehova, vile umemuita Bwana, jidhihirishe mwito wako Bwana ndani yake. Wacha Bwana ukamuinue kwa njia ya ajabu. Kila ambacho ungependa kufanya katika maisha yake, namuweka mikononi mwako Bwana. Wacha kuanzia leo na kuendelea, wacha kazi hiyo Baba ikatendeke. Asante Baba, ndio huyo namuinua mbele zako. Wacha Bwana ukamtumie jinsi vile umekusudia, jinsi vile Baba umemuita kwa ajili ya jina lako. Asante Baba, kwa sababu najua umetenda na unaendelea kujidhihirisha kwa njia kuu ya ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu, huyu ni mwanao ambaye Mungu umemuita kwa kazi yako. Jehova, ulimchagua tangu alipokuwa katika tumbo la mama yake, na leo hii ndio umeona kwamba Bwana awekewe mafuta kwa ajili ya kuweka wakfu Jehova, ili ya kwamba Mungu you set apart yeye kwa kazi ile ambayo uliyomuitia. Tunamuombea, tunamuinua mikononi mwako. Kazi ile Baba uliyoianza, wacha Bwana ukaikamilishe. Wacha huduma hii yake Mungu ulioweka ndani yake ikanawiri, ikafikie mataifa, ikafikie watu wengi. Huduma hii Baba iliyo ndani yake ikapanuke, akaweze kuwa msaada wa wengi, msaada ambao Mungu amekusudia kwa ajili ya kulisimamisha na kulinua kanisa lako. Baba, ni asante, ni kwa sababu najua Mungu unatenda na unajidhihirisha kwa njia ya ajabu. Inuliwa Baba, na pia ukazidi Baba kumsimamisha kwa ajili ya kila njia katika jina la Yesu. Asante Baba, kwa sababu najua imetendeka. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kwa niaba ya huduma hii ya Bethzatha Mission Church, ni kwamba nampa cheti ndugu yetu Pastor Joseph Kihumba Kiambo, ameteuliwa mbele ya watu na katika authority ya huduma hii ni kwamba kuwa mchungaji katika kanisa la Bethzatha Mission Church. Pigia Bwana Yesu makofi. Mama, pokea, pokea cheti. Umepigwa picha? Hizi zinaweza kuondolewa. Amen. Nitaisoma Kiingereza tu kuliko kutafsiri Kiswahili. Certificate of Ordination. This will certify that Pastor Wilson Njeru Gachoki was publicly set apart to the work of the gospel with prayer And laying of hands by the authority of Bethzatha Mission Church. Pastor and the pastor, according to the usage of this fellowship at Mombasa on 16th November 2025. Kwa hivyo ni kwamba kanisa letu la Bethzatha limemwidhinisha mtumishi wa Mungu Wilson Njeru Gachoki ni kwamba kama mchungaji mmoja wa wachungaji katika kanisa hili na authority ya Bethzatha Mission Church. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mama shika, usiogope, usiogope, picha inapigwa. Pastor Kiari, karibu malizie hiyo tena.
Mimi kile kinanishangaza ni kwamba sababu kile mchungaji anafanya hapa ni zaidi ya harusi zile zinafanywa hapa kanisani. Kile ambacho kimefanyika hapa kinafanyika hapa na mbinguni na ni kibali cha ajabu. Praise the name of the Lord. Na pia ni siku ya furaha, ni siku ya nderemo na vifijo. Haleluya. Lakini mko baridi. Tusimame kwa miguu yetu. Tumesimama. Sasa nataka tupige shangwe, vifijo na vigelegele kabla mimi sijamalizia. Okay? Na kwanza tuweke mikono hivi ishike moto. Oh, muonyeshe mwenzako inashika moto. Mwambie hii ni ya wachungaji. Inyoshe juu. Mwambie ni ya wachungaji. Na ujinyoshe kidogo. Nafikiri watu wamekaa sana. Maana tunajitayarisha sasa kuwashangilia watumishi wa Mungu sababu wanastahili. Hii ni zaidi ya harusi, si ndio? Haya, twende moja. Twende. Sasa hiyo ni ile inafanyika kwa mikutano ya siasa, na hiyo hatutaifanya hapa kanisani. Haleluya! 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 Sasa nderemo, vifijo wa mama zile za hapa Mombasa. Sasa wako wapi wale waimbaji wazuri wa huduma hii? Waje hapa. Waimbaji wote wa huduma hii, kanisa zote ni mje hapa. Na watu wasikae chini isipokuwa wale wazee wanaruhusiwa kwa sababu ya miguu na kwa sababu ya afya. Waje hapa waimbaji. Wakija, makofi hayo tumepiga ni kwa sababu ya wachungaji wapya kabisa, the newest pastors in town. Lakini si mchungaji amefanya kazi kubwa, hata kuwaruhusu na kuwapa nafasi ya kutumika ndani ya nyumba ya Bwana. So I wanted to reserve the best for the last. Na ninataka tupige makofi ya mchungaji, na mjue ako hapa, anaona na anayasikia, na hata mimi ni baba. Kwa hivyo tuweke moto. Haleluya! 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 Hiyo ni yako mchungaji. Asante sana dadi. Ukiniruhusu nitawapatia waimbaji kama hakuna maagizo mengine.
Nimeagizwa nami nimetii. Kila mtu ainue mkono mmoja juu. Kuna waokovu ndani ya nyumba. Kuna watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wako safarini kwenda mbinguni. Wakatoliki mko ndani ya nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa nafikiri kile tutafanya tutaomba. Wangapi hapo ambao wako safarini kwenda mbinguni? Wangapi wanajua kumwabudu Mungu kwa maombi ya ndimi? How many people in the house can pray in the spirit? Hallelujah. Oh, let us go. Rika yanda rararara boshe riba kana mazika yanda. Huria bakanto riba kana mazika yanto riba kana voria. Ritoya kanto riba kaira bashikiriando riba kurabazia. Inda maganda rabakura tika yanto riba ribazia. Huria mashanto riba kana mazaika riba kura tika yanda. Oh, rinda rararara boshe riba kai. Rinda rabakuria vuria tainda rabakur sanda rabakura bashanto robo riba kana mazaki yanda. Oh, riamba shando rorororo bozaya. Rinda rabakura bazika yanta rima zeki yanda. Oria mashando riba riba kaina maziki yanta rabo. Oria ndarararara boshe riba kaina mazaki yanto riba kana bazika yanda. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina lake Yesu Kristo, we humble ourselves before you this afternoon. We bring our hearts as a living sacrifice, worthy and acceptable unto you, Lord. We repent of our sins and all iniquities. We surrender in all totality because you are God, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunatubu dhambi, tunatubu makosa na tunakuja kwako Bwana, si kwa sababu tunastahili, ila ni kwa sababu wewe umestahili. Asante kwa sababu ya kuwa kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Asante kwa sababu ya kutufia msalabani. Asante kwa kuahidi kwamba utaachilia Roho wako juu wa wote watakaoamua, nawe ukiwajaza na Roho yako watafanyika watumishi wako. Ni asante Bwana kwa sababu ya maandiko yaliyo katika mlango wa Acts of Apostles chapter 1 and verse 8, kwamba uliahidi kitambo kidogo utaenda, na ukawaambia wangojee hadi utakapoachilia Roho wako. Na katika mlango wa pili, wakiwa katika chumba cha juu, ikaja kama upepo wa kuvuma, na Roho Mtakatifu akashuka juu ya kila mmoja wao kama ndimi za moto, ukawajaza na Roho, wakanena na ndimi, wakatoka na kuangaza, wakalihubiri jina lako Bwana. Oh, hallelujah. We pray, mighty King of glory, that this afternoon, this is another Pentecost, another day of Pentecost for Pastor Kihumba and for Pastor John, in the name of Jesus Christ, that this will be a beginning of a ministry that will touch the nations and the nations of the world. In the mighty name of Jesus Christ, that miracles, signs and wonders will follow them wherever they will go to minister in the authority of the name of Jesus Christ, kwamba ishara na miujiza na mambo makuu yatatendeka popote pale watumishi wako watakaponenenda kupeleka ujumbe wa kufufuka kwake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Tunawazunguka na ukingo wa moto wa Roho Mtakatifu, ukingo ambao hakuna mkono wa hila unaoweza kuwagusa. Bwana, wafiche kwenye damu yako yenye mamlaka na nguvu kuu, wape hekima ya mbinguni Bwana, ili kila lolote watakalolifanya kwa ajili ya kazi yako Bwana ifanyike katika roho na katika kweli. Na kuomba Bwana uwapatie hekima inayotoka kwako Bwana, hekima Bwana ya kuweza kulinena neno lako katika majira na nje ya majira. Wacha nguvu Zilizokufufua kutoka kwa wafu iwe urithi wao kuanzia leo, na kila watakapoenenda Bwana waongozwe na washirikishwe na Roho wako Mtakatifu. Tunawaita watu walio kusini, magharibi, mashariki na kaskazini, wale ambao Bwana umetayarisha walisikia neno lako Bwana kupitia kwa watumishi hao. Tunawaita wote Bwana, tunawaita wote Bwana, we bring them unto the fold of the Lord, kwa sababu kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Tunajua kwamba kuna wengi walianza safari hii kwa sababu ya majaribu na vita, wakavunjika moyo, wakarudi nyuma, lakini tunatangaza leo kwa ujasiri kwamba hawa sio wa kurudi nyuma, hawa ni wa kusonga mbele, hawa ni wa kusimama imara. Hivi ni vyombo vya thamani vya Mungu. Ni kwamba misingi ya kuzimu itatingizwa, nguvu za shetani zitamalizwa nguvu. The powers of darkness will be shaken and brought to nothingness, kwa sababu hizi ni vyombo vyako vya thamani. Na kushukuru Bwana kwa mambo makuu na mambo ya ajabu ambao umetenda hapa hata jioni ya leo. Nataka Bwana kushukuru pia kwa sababu ya mtumishi wako na rafiki wangu Isaac Mkoko. Asante Bwana kwa moyo wa kubondeka Bwana ambao umempatia mtumishi wako. Thank you for his steadfastness. Asante kwa sababu ya kusimama imara. Asante kwa sababu ya kuvumilia kwake. Asante kwa sababu ya imani yake ambao hana idua. Bwana, naomba katika jina la Yesu Kristo kwamba hiki na wakati huu ni majira ya mlipuko wa huduma hii, kwamba mtumishi wako ataenenda taifa na mataifa, na kwamba wakati na majira sasa umefika, na tunaamini Bwana, ndio sababu tunashukuru. Asante kwa sababu ya safari, asante kwa sababu ya missions, asante kwa sababu ya safari hata nje ya nchi hii, asante kwa mambo makubwa ambayo Bwana umeiweka kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama jinsi ambavyo amekutumikia steadfastly, Lord, with the love of Jesus and the love of the hearts of men. This is his harvest time. Huu ni wakati wa mavuno ya mtumishi wako. I know he has passed through many valleys and many, many issues that have really been painful, Lord. For this is now, I believe, is the time for his season to arise, to shine and to do what he best wishes to do. Kile ambacho humpendeza na hufurahisha moyo wake, kuhubiri na kufundisha neno lako Bwana. Asante kwa sababu ya huduma hii ya Bethzatha. Asante kwa sababu ya kila mama na kila dada, kila kijana na pia kila mzee na watoto ndani ya huduma hii. Huduma hii inapoinuka Bwana na kuingia katika viwango vingine, let it also be personal, kwamba utainua watu wako hawa. Kila mmoja utamuinua to a higher trajectory, kila mmoja utamuinua katika kiwango kipya ndani ya kazi zao, ndani ya biashara zao, ndani ya maisha yao ya kila siku, ili Bwana waweze kusimama imara na mtumishi wako anapopeleka neno lako katika marefu na mapana, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Asante kwa sababu ya yote ambayo Bwana umetenda mahali hapa siku ya leo. Asante kwa mwanzo huu mpya na wa ajabu. Asante kwa kipindi hiki na majira haya mapya Bwana. Tunasherehekea Bwana kuhesabiwa pamoja na wale ambao wameshuhudia mambo makubwa yanayotendeka siku hii na yanayoendelea kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu kutoka kilindi cha mioyo yetu Bwana. Tunasema wewe ubwana, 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 na hakuna mwingine ila tu ni wewe Jehova, wewe ulioumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, mwenye uwezo na mwenye mamlaka wote, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaac Mkoko na Mungu wa kila mmoja aliye ndani ya nyumba hii. It is in the mighty name of Jesus Christ kwamba tunaomba kuamini huku tukishukuru. Watu wa Mungu waseme amen, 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 amen.
Hivyo ni wakati wa kushangilia.